Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Karibu sana kwenye meza ya mastori ya town. Jina langu naitwa Given Mashishanga, lakini shukrani sana kwa Vodacom ambao wamekuwa pamoja nasi. Na kwa sasa Vodacom wanakwambia yajayo yanafurahisha. Unaweza ukanunua kifurushi chochote kupitia mtandao wako wa Vodacom na ukaenjoy Instagram bure kabisa. Na katika story za town hii hapa imedondoka mezani ni kuhusiana na suala la Diamond baada ya kufanya mahojiano na moja ya chombo cha habari na kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na suala la naibu waziri sanaa na michezo Juliana Shonza kufungia baadhi ya nyimbo za wasanii. Diamond alionekana kutoka povu sana kuhusiana na ishu hii hapa. Lakini naibu waziri huyo Juliana Shonza alipokuwa akifanya mahojiano na ripota Mwananchi Digital akatakwa kujibu kuhusiana na suala hilo la Diamond kuongea au kufunguka kuhusiana na kufungiwa kwa nyimbo za wasanii. Juliana Shonza alisema kwamba hayuko tayari kujibu kilichoongelewa kwenye mitandao wakati utaratibu wa kiofisi hauruhusu kufanya hivyo. Na naibu waziri huyo kujibu kwamba Diamond anaujua utaratibu wa kiofisi na mwongozo uko hivi, alichotakiwa kufanya ni kuandika barua au afike ofisini kuongelea kuhusiana na suala hili hapo, na kitu ambacho Diamond hakukifanya. Diamond baada ya kusikia kuhusiana na suala hili hapo, moja kwa moja kupitia mtandao wake wa Twitter aliweza kudondosha kitu hiki hapa. Suala la barua unalijua leo baada ya kukosa pointi sahihi. Ungekuwa unajua kama taratibu sahihi ni kuandika barua, mbona hukuwatumia pia wasanii barua za kuwa unawafungia kazi zao? Kwa kuwa uliyapeleka social media na radio, nami nitayapeleka huko huko ili uenjoy zaidi. Then akaweka ki-emoji cha love kupitia Twitter page yake. Hivyo ndivyo alivyoandika Diamond. Basi kwa mastori mengi kama haya, mtazamaji wa Global TV, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni Global TV Online. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publisher, Twitter tunatumia Global Habari. Vile vile unaweza ukadownload application yetu ya Global Publisher kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS, na hapo utafurahia mapindi mengi zaidi. Jina langu ni Given Mashishanga, then sina la ziada, mimi na sign out. Bye bye.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la Bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Jamani la tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.